Kipindi maalum kuhusiana na malezi na makuzi ya mtoto. Mimi naitwa Mathias Toko. Kama kwanza ni unaungana nasi, karibu sana kuwa nami katika kipindi hiki maalum cha watoto. Katika kipindi hiki msikilizaji, sipo peke yangu, nipo na wataalam kutoka halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Bi Teresia Rafa ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri yetu ya wilaya Ngorongoro, pamoja na Bwana Benedict Bikizo ambaye pia ni afisa ustawi wa jamii. Dakika ni 24 ikiwa ni saa 2 za usiku.
Tupo kweli kwenye janga na tuko kwenye vita kali ya kupambana na virusi vya corona ambavyo vimekuwa tishio hapa duniani. Lakini pia imesababisha wakati ambapo watoto wetu walipokuwa shuleni sasa wapo majumbani, na hii ni adhima ya serikali ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama. Tunawashauri labda kwa hawa wa mjini mjini hawa, ziko apps zenye masuala ya masomo kwenye simu zetu hizi. Hizo ndizo za kudownload watoto wakawa wanaangalia, badala ya kuwaacha wakawa wanacheza na simu wanavyoweza, na matokeo yake wakawa wanaangalia vitu ambavyo sivyo vile vinavyotakiwa. Lakini bahati nzuri nimeiona Azam wamefungua channel maalum, kwa mfano channel namba 100 kwa ajili ya kufundisha watoto wenye mitihani ya kidato cha 4 na kadhalika masomo ya darasani. Sasa ndio channel ambazo wanapaswa wasimamie wazazi, watoto wanaangalia hizo badala ya kuwaacha wakaangalia vitu vingine. Lakini pia tunafahamu na tafiti zimeonyesha kwamba asilimia zaidi ya 60 ya ukatili dhidi ya watoto hutokea majumbani. Na sasa asilimia kubwa ya watoto wetu wako majumbani. Sasa lazima tujipange walezi, lazima tujipange wazazi, lakini pia viongozi wa serikali na jamii kwa ujumla dhidi ya kupambana na hii asilimia 60 ya ukatili dhidi ya watoto ambao unafanyika majumbani. Huu ni wakati wa watoto wakae nyumbani, wacheze pale nyumbani, kwa sababu watoto wana wajibu pia wa kucheza. Wacheze pale nyumbani, mazingira karibu, msongamano au mchangamano na watoto wa jirani. Kwa kweli kwa kipindi hichi tujitahidi kudhibiti na tusione kama vile watatuona labda ni wachoyo, labda tabia mbaya familia fulani na nini. Hapana. Ili tuweze kuwa na uhakika kwamba watoto wetu wako salama, tuhakikishe kwamba hawakwendi kwenye mazingira ambayo hatuna uhakika nayo. Lakini sasa hivi sisi bado nchi yetu tunaruhusiwa watoto kwenda ibada. Kwa kipindi hichi kwa kweli hatushauri sana watoto kwenda makanisani au kwenye nyumba za ibada. Watoto wakae nyumbani. Mheshimiwa Rais ameruhusu ibada ziendelee. Ni kwa ajili ya kuliombea taifa na kuiombea dunia dhidi ya janga hili.
Mimi nashukuru kwa ujumla wake, masuala ya corona tumeyaelezea kwa kina, na wazazi wazingatie kuwalea watoto wao katika kipindi hiki ambacho kuna janga la dunia la masuala ya corona. Lakini wito wa jumla ni kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa, watoto wasikeketwe. Pamoja ni mila na desturi, lakini tuna sheria mbalimbali ambazo zinamsimamia mtoto. Swala la ukeketaji, swala la mimba za utotoni na swala la ndoa za utotoni tunazikemea vikali. Lakini vile vile tusisahau, pamoja na kwamba tuko katika janga la corona na tunaaswa kukaa ndani, lakini wale watoto ambao wanatakiwa kupelekwa kliniki kwa ajili ya kupata chanjo mbalimbali au huduma mbalimbali za afya waweze kwenda, lakini wakati huo wakiwa wanazingatia yale ule ushauri wa wataalamu kuhusu corona. Na nikimaanisha kwamba shughuli zingine ziendelee au taratibu zingine ziendelee, lakini kwa kuwa makini na ushauri wa wataalamu.
Shukrani sana Daktari Rafai kwa ujumbe na ushauri wa jumla. Ukeketaji, ndoa, mimba za utotoni isifanyike kipindi hiki cha likizo ya corona. Lakini kote kipindi chote, sio kipindi hiki tu cha likizo.
Kote kipindi chote. Ndio.
Shukrani sana.
Watoto wetu wako nyumbani. Wale wakubwa ambao mnaona ni wakubwa kwamba labda ni wasichana na nini, wale wanaume ambao wenzangu wanaona kwamba amepata mke, niwakumbushe kwamba jela zipo, miaka 30 ipo na mahakama zipo kuhakikisha kwamba zinashughulika na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni wasii sana wote tushirikiane kuwalinda watoto bila kujali wewe ni nani kwako, hata kama sio ndugu. Usijiingize kwenye hatari. Corona itapita, wote tutabaki tunahangaika nawe. Wakirudi tu shuleni tunawapima mimba. Kuta kwamba ni mjamzito, tunaanza kuhangaika na wewe usiku, mchana na jioni. Kwa hiyo ni vizuri sana tujiepushe sana kabisa kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye Kwenye vishawishi vya kuweza kucheza na watoto hawa. Vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa, na kwa kweli isingekuwa vizuri. Tunaomba janga hili lipite lenyewe tu, tusije tukaingia kwenye janga jingine la kwanza kuhangaika na mkono wa sheria.
Ya, na wazazi watoe ushirikiano. Kama nilivyosema kwamba hatuwezi kuwa kila mahali. Kwa hiyo wazazi na walezi watoe ushirikiano kwa ukatili wowote ambao atakuwa ameuona. Namba za simu zipo na taarifa mbalimbali zipo ili tuweze kuzifanyia kazi. Na tusifiche ukatili wa kijinsia kwa maana ya kumheshimu mtu yoyote ambaye unamuona labda ni mkubwa wako au kimila. Tunaomba hilo swala likome ili tuweze kuwalinda watoto wetu.
Hakikisheni jamani, tunawasihi wananchi waachane na msongamano. Unapokuwa kwenye msongamano huko hatarini kujiingiza kwenye maambukizi ya virusi vya korona. Ugonjwa huu ni hatari, hatuna sababu vikao hivi viahirishwe, lakini kama kuna umuhimu wa kukutana, basi tuhakikishe kwamba tunazingatia ule umbali tunaosema wa mita 1 mpaka mita 1.5, na tuache kusalimiana kwa mikono, na kama inawezekana mahali ambapo kikao kinafanyika kuwepo na ndoo ya maji pamoja na sabuni watu wanawe na kadhalika. Na Emmanuel Paulo, tunashukuru kwa kupokea nani wetu, lakini hali ya ulinzi na usalama ikoje mahali tulipo? Bado ni sio mbaya, lakini tunaendelea kuwasihi. Viko viashiria vinavyoashiria kwamba inawezekana usalama wa watoto wetu ukaenda kuingia hatiani kama hatua stahiki hazitachukuliwa na wazazi na walezi wa maeneo husika. Kwa hiyo tuendelee kwa kweli kwa pamoja kushirikiana, wazazi, walezi, serikali, jamii kwa ujumla, kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa salama katika kipindi hiki cha ambacho nchi na dunia tunapambana na janga la corona, badala ya kuwaacha wakaja kuingia kwenye hatari za zingine zinazoweza kutokea na hivyo.
Tuna wazazi wengine wanatumia muda huu kuwatumikisha watoto. Unakuta watoto wana mbali na kuzurura, lakini wanafanyishwa kazi ambazo hazina maadili. Unakuta mtoto yuko baa, unakuta mtoto anauza hoteli, unakuta mtoto anafanya shughuli ambazo haziendani na umri wake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha wazazi kwamba wale ni watoto, wanatakiwa kukaa ndani, wanatakiwa hata wakiwa wanakaa ndani, wazazi wa control teknolojia iliyopo. Wana TV, wana simu, basi watumie hizo kwa ajili ya kujifunza. Yaani wazazi wawe makini sana na teknolojia. Lakini pia muda wa kujisomea. Wazazi pamoja na kwamba shughuli za uchumi zinawabana, lakini watoe muda na kufuatilia hata kwa njia ya simu kwamba kama wale watoto wamefanya mazoezi mbalimbali ya shule wakiwa majumbani. Lakini pia wapate muda wa kufundisha hata stadi za maisha.
Shukran sana msikilizaji aliyekuletea kipindi hiki. Mimi naitwa Matias Toko. Kumbuka ni siku ya Alhamisi ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2020. Tukutane katika vipindi vingine zaidi. Ni washukuru wataalamu wetu, karibuni tena.
Asante.